أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 29 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi linasikitisha sana unapofahamu ya kuwa Ramadhani inaenda zake, hatujui tutaidirikia Ramadhani ijao ama hatuidiriki. Hakikatan ukweli wa mambo ni kuwa Ramadhani itarudi wallahi, lakini mimi na wewe je, tutaikuta ama hatuikuti? Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie kutokamana na fadhila zake, bali asituharamishie hili la kutukutanisha na Ramadhani miaka na miaka na miaka. Hakika yake ni mweza jalla jalalu. Ayuha alahibatu alkiram, tukiwa tunaendelea na kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Tunaendelea kukizungumzia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unafahamu ya kuwa hili la kuisoma Al-Qur'an Al-Karim ni wasia uliusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, njoo katika mapokezi na asli mapokezi utayapata kwa Ibn Hibban kutokamana na hadithi ya Abi Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuusia Aba Dharr, alimwambia alaika bitilawati al-Qur'an, ewe Aba Dharr, jilazimu na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Kwa nini ya Rasulullah unamuhusia Aba Dharr ili ashikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kukisoma mara kwa mara? Akamwambia fa innahu nurun laka fil ard, hakika kule kukisoma kwako kitabu cha Mwenyezi Mungu ni nuru kwako wewe katika ardhi hii. Isitoshe, wa dhukhrun laka fis samaa. Ukirudi katika riwaya nyingine imetafsiri riwaya hii ikisema wa dhikrun laka fis samaa, na ni sababu ya kutajwa kwa uzuri mbinguni na malaika. Bali yule ambaye kwamba amekihama kitabu cha Mwenyezi Mungu, hajui kabisa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, huyo ni sawasawa na jumba bovu ambalo kwamba lililohamwa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Tirmidhi kutokamana na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbayti alkharib. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya yule ambaye hakuna katika moyo wake, kwenye kifua chake hakuna chochote kutokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo ni sawasawa na jumba bovu ambalo kwamba lililohamwa. Naam, usijiharamishie khairi. Khairi za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, na hasa tena khairi hizo zimefungamanishwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ujiuinie kutokamana na khairi hizo zikufae hapa duniani na ziende zikufae akhira.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لربي.
Uhibbuka Rabbi, wassalamu alaykum wa rahmatullah.